Baby, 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 sweetie malava.
Baby, hey, my baby, baby, baby.
Petit, petit. The best, the best, the best, sweet malava.
Hapo na shoti.
Ni peti peti.
Shoti, shoti.
Ah, hatari hatari sana.
Yo, bonge moja ya
Hatari.
Ah,
ngoma.
Yes.
Yaani sikia.
ila Msechu.
Katika ngoma ambazo nahisi ni ngoma za taifa sasa hivi, katika ngoma ambayo ni ngoma ya taifa sasa hivi kwa mwaka wa 2015, I mean 2016 ni
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Malava.
Malava ya Peter Msechu.
Namshukuru Mungu.
Of
Namshukuru Mungu.
Hey.
course kuanzia melody, kuanzia sauti, jinsi ambavyo umeiachia.
Yes.
Unajua hakuna msanii yote ambaye ana uwezo wa kuachia sauti kwenye koo yake kama wewe, mmoja kati ya wasanii ambao wanajiachia, you know what I'm saying?
Kabisa kabisa kabisa. Namshukuru Mungu. Yes, yes, yeah, nashukuru Mungu sana.
Hongera sana kwa ngoma kali na
Asante sana.
Ha!
mashairi mazuri.
Kama kawaida uko fresh.
Uko vizuri?
Sema ngoja kwanza kabla sijaendelea, huyu binti kwa namwangalia kila siku. Sasa nasema the base watanihitaje?
Nipe story.
Mbona siitwi? Ndio maana leo naona kidogo tu ni masweti kidogo, mtoto mkali kama vile kwenye video. Kama na shoot video ya Malava ni hatari. Ni hatari hichi kipindi.
Peter Msechu in the building, ladies and
Yeah.
Hapo.
gentlemen.
Yeah.
Super, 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 super Friday. Kama una swali lolote unaweza ukachia comment yako pale chini katika Facebook, Twitter pamoja na Instagram The Base ITV.
Yeah, for real.
Alafu sasa sisi na Peter Msechu ndo tunapiga story hapa sasa hivi.
For real. Yeah.
Tutakuja kuuliza maswali yako baadaye. Hebu tuzungumzie video yako Peter, eh?
Yes, yes.
Malava, lava, malava and all that. Hii video umefanyia kwa nani? Director leo usiku huko ndani ni nani? Alafu umeenda sei au kuna kitu kama socha hapa hivi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi South Africa siwezi kwenda na matatizo ya hela, nahitaji hela, kuharibu hela kwenda South Africa siwezi. Nimekwenda kushoot video Nairobi.
Okay.
Na director anaitwa Kevin Bosco.
Okay.
All right.
Hii ni moja ya video ambayo imetumia hela nyingi sana, lakini ni hela ambayo zidi milioni 2, huwezi amini.
Okay.
Kwangu mimi ni hela nyingi sana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani, lakini nimeomba sana, lilia sana director. Nisaidie, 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 nisaidie. Director akakubali, tukafanya video.
Director ndo Okay.
Bosco naye akahusika kufanya video.
Akahusika, lakini namshukuru Mungu, yule video queen ambaye yuko pale ni dada mmoja Mnorwe kabisa na haelewi Kiswahili wala Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ya ziada kuhakikisha kumfanya acheze script, acheze video anavyotaka.
All right.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu alikuwa anacheza naye kwanza, alafu nakuja mimi.
All right.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya vitu vitamu sana, challenge na vitamu, kwa sababu kwa
Challenge.
All right.
mara ya kwanza nakaa na mzungu ni hatari sana. Wazungu wananukia, sijaiona. Sio wabongo, video kuna kibongo. Nukia kibongo ananukia Colgate, si sorry, kata hiyo.
Okay. Sasa Peter, so, okay, turudi hapo hapo kwenye swala la changamoto. Wakati unashoot video ulipata changamoto gani? Mbali na hiyo kutokujua Kiswahili chake na nini?
Kwanza cha kwanza, unajua mimi Kenya ni sehemu ambayo napendwa na mafan wengi sana, tofauti na TZ.
Okay.
All right.
Niliposema naenda kushoot video, walikuja mashabiki wangu wengi sana kwenye sehemu ya kushutia. Kwa hiyo ilikuwa ni
Okay.
Chezea wewe.
sehemu ambayo sasa kama vile ninafanya show, wakati niko nashoot video naangaliwa. Sweat kila baada ya dakika mbili, kila dakika mbili na sweat, watu wengine wananikosoa, watu wengine wanafurahi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu, alafu sasa nilifanyia kwenye hoteli kubwa. Hoteli kuruhusu watu waje kuangalia mtu anashoot kidogo ni ngumu, lakini ilibidi waelewe kwa sababu ndio tayari mashabiki wao na nini na watu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni challenge moja kubwa.
Okay. Okay.
Okay.
Nataka turudi nyuma kidogo. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walitoka kwenye mashindano ya Star Search Tanzania.
Yes, yes, yes.
Lakini kumekuwa na kasumba hapa katikati, kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao kila wakitoka kwenye mashindano ya Star Search wanakuwa hawa maintain ile status waliokuwa
Sogea kwa hapa sasa.
Yes.
nao. Kwa baada ya miezi mitatu kuisha tu walionekana ameonekana umaarufu mkubwa, lakini baada ya hapo wanapotea.
Wanapotea. Wanapotea.
Tuzungumzie kuhusiana na hiyo kwa Tanzania. Una tatizo ni nini?
Kikubwa naweza nikasema ni unajua sikulewa sifa.
Okay.
Alafu pili, watu wengi ambao wanashinda mashindano haya ni watu ambao wametoka kwenye familia duni ambazo zina kitu.
Okay.
Kwa mfano, wewe mshahara wako kwa mwezi ni 10,000. Inatokea siku unapewa milioni 1, lazima utachanganyikiwa kidogo. Yaani lazima akili twist.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia washindi wengi ambao wanapata ile nafasi ya kunani, wanapata zile pesa, ni pesa ambazo hajawahi kushika.
Okay.
Sasa akikosa management nzuri, analewa sifa, alafu anaamini kwamba mimi tayari nishakuwa star. Alafu kumbuka mashindano kama haya tunaimba nyimbo za watu ambazo walisumbua vichwa.
Okay. Sure.
Kwa hiyo unashinda mashindano kwa sababu ya kuimba nyimbo ya mtu, unapotoka kuja kufanya nyimbo yako mwenyewe inakuwa ni ngumu kueleweka mtaani. Kwa hiyo sasa jitihada na ile kujiamini kwamba ameshashinda atashinda kila kitu, kumbe muziki ni kitu kingine tofauti na mashindano kabisa.
Okay. All right.
Yes.
Peter, mimi nataka tuzungumzie vitu viwili ambavyo ni vya msingi sana.
Sawa sawa.
Kabisa.
Mbali na kuwa na kipaji cha muziki, ni kitu gani kingine ambacho unacho? Ni kipaji gani kingine ambacho unacho? Hiyo ni moja.
Mimi.
Subiri. Let's go slowly. Uliniambia mimi nitakwambia. Kipaji gani kingine ambacho unacho? Alafu umeamua kufanya muziki ni kwa sababu ndo itakuingizia pesa baadaye, au uliamua tu kufanya muziki kwa sababu ndo wa vijana wengi ambao hatuna ajira tunaamua kukimbilia kwenye muziki?
Mimi nakwambia hivi, mtihani wa form 6 niliacha paper 2 ya economics ili niwahi basi la mwisho kutoka Tanga, niwahi treni da, niwahi Kigoma kwenye Bongo Star Search nikafanya usajili.
Haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo mimi singing Ni kitu ambacho toka kitambo marehemu mama yangu anaimba sauti ya pili kwenye kwaya ambayo baba ni mwalimu wa kwaya hiyo.
Haiwezekani. Wow.
Wow.
Kaka yangu ananifuatia anaimba kwaya. Mdogo wangu ananifuatia anaitwa Ima, ni mhubiri na anaimba kwaya. Wa mwisho anaitwa Esther, ndio band.
Okay.
Yaani usitake hata aingie kwenye radio kwa sababu atanimaliza. Kiingia huyo atanitoa kwenye ramani. Kwa hiyo singing ni kitu ambacho kipo, ambacho ni passion yangu na ni kitu ambacho nafanya kwa ajili ya maisha yangu na ndio kinanipa maisha.
Basi kama ulikuwa haujui ndo tunakwambia leo au unakijua leo kwamba Peter Msechu ametoka familia ambayo ina dini dini na kuimba kwa sana.
Okay, nice one.
Kwa hiyo msimshangae ambako anakuwa na mzuka wa kuimba.
For real.
Yes.
Okay, but yeah. Sure. Okay, tuzungumzie kuhusiana na Kigoma All Stars.
Yes, yes.
Umeelewa, ilikuwa inamilikiwa na mheshimiwa alikuwa na Zitto Kabwe, alikuwa na support sana.
Yes, yes, yes.
Lakini hapa katikati tunaona kama vile imekuwa kimya.
Kimya.
What's up kuhusiana na ile project ya Kigoma All Stars?
Kwanza kabisa Kigoma All Stars ilikuwa haimilikiwi na yule alikuwa ni facilitator na mheshimiwa, lakini wamiliki wa ile kitu ilikuwa ni wasanii wenyewe kutoka Kigoma.
Wenye, okay, sawa.
Tatizo ambalo limetokea limekuwa ni kubwa ambalo tunashindwa kujiorganize ni kwa sababu wasanii wale Katutigite walikuwa ni wasanii wakubwa na ndio wasanii wanaorun hii game ya muziki.
Sasa hivi eh.
Ni ngumu sana kuwapata kwa pamoja kwa muda mmoja ukiwataka.
Okay.
Huyu unakuta yuko huku, yuko mwingine yuko huku, mwingine yuko huku. Kwa hiyo ilitokea kwamba ukimtaka kutuita pamoja huyu anakuwa amesafiri, amekuwa amesafiri.
Okay.
Kwa hiyo ikaanza kuleta ugumu, lakini kimsingi Leka Tutigite ni kampuni ilishasajiliwa, ina ofisi, inaendelea kufanya mambo yake na tunapata kazi kupitia hiyo kampuni. Na tunamshukuru sana Zito kwa sababu amekuwa akipitwa mashavu kupitia ile, tunapata kazi kutoka makampuni kuja Leka Tutigite, tunapewa wasanii wachache wachache, lakini kazi ya pamoja itakuja, lakini tutegemee hivi, sio hivi karibuni sana, lakini karibuni.
So mnapewa kazi kivipi? Kwa sababu kama hivyo unavyozungumza, hiyo ni changamoto kwa sababu wengine wako na kazi zao, kina Diamonds, kina Mwasiti na all that.
Yes, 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 yes.
Ikipatikana hiyo kazi inakuwaje kwenye hilo swala?
Sasa kwa sababu kazi zinazokuja, inakuja kazi kampuni inataka labda kazi wasanii fulani wa Tutigite wakaperform mahali. Hawaendi wote.
All right.
Wanachukua ambao wako available muda fulani, wanaenda wanapiga kazi wanarudi. Lakini tuseme ile kazi ya pamoja, twende Leka Tutigite kwa pamoja inakuwa ni ngumu. Angalia kwa mfano sasa hivi Diamond hayupo. Sijui yuko wapi, nani yuko wapi. Inapokuja kazi kama mmoja na misi na brand imetaka Leka Tutigite wote, tayari inakuwa kazi inakufa.
Nice one.
Yes, yes, yes.
Yo, tuko na Peter Msechu in the building kupitia kwenye thebaseitv.
Peter Msechu.
Na chochote kile unataka kusema na sisi, check na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika thebaseitv, unakuwa ni moja kati ya washikaji zetu. Story kuhusiana na babako. Okay? Mzee, nasikia kuna siku aliwaka sana baada ya kukuona kwenye stage umevaa kisharobalo, suruali iko kule, eh?
Sana, sana.
Umenyelewa vizuri.
Yeah.
Niambie kuhusiana na mzazi wako, ni mtu ambaye ana support kile ambacho unakifanya na akikuuzi, ni mtu wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari ama ni lazima kufuata wewe mwenyewe binafsi?
Kwanza mzee wangu ndo mtu ambaye mimi namshangaa hadi leo kwa sababu ni jasiri. Hayuko Twitter, hayuko Facebook, hayuko Insta na hataki simu ya touch. Anataka simu ya button. Yaani yeye simu ya button ndio hatari. Kwa mzee wangu toka tunaanza kuimba, naenda kanisani, kama watoto tunaimba Sunday school, ni mtu ambaye amekuwa akinisupport sana. Hata aliposikia nimefail form 6. Umeelewa? Lakini nimeacha kujishughulisha na mambo ya shule, si vitu gani. Nimeanza zangu muziki, hakukataa, alijua ndo maisha yako. Na hiyo ndo siri kubwa alionipa mimi katika mwanangu.
Okay.
Mwanangu sitomuuliza.
Kwa hata mtoto wako hutakuja kumuuliza.
Subutu. Subutu, yani? Yani mwanangu sikiza, akipenda shule nitamlipia ada.
Peter.
Akiamua kuacha shule wala simsumbui. Mama kwenda kumwadhibu mtoto wa sembo. Sio kabisa.
Haiwezekani.
Hiyo ni laana.
Na ukumbuka una mtoto wa kike?
Wa kike lakini ni mzuri.
Sasa una
Angalia.
Ni mzuri, ni hatari.
mtoto wa kike?
Sasa mimi tengeneza mazingira akaimbe Ulaya huko akutana na kina Rakeli. Sasa kina Baba Levo, kina Baba Levo na nani
Aise.
Baba Levo.
Baba Levo atakuwa kashazeeka.
watamharibu mwanangu.
Enzi hizo atakuwa kashazeeka. Labda tuzungumzie Baba Levo wakati naye labda na mtoto wake wa kiume nini?
Anaozeka, kama mambo anaozeka. Baba Levo ana mtoto wa kiume lakini mwanae ana miaka 6 hajawahi kula ubwabwa.
Hivyo.
Ninavyoongea na wewe. Ni swala la kumhurumia sana.
Kama ulikuwa hujui.
Tena ukitaka interview ishie hapa nikumbushe Baba Levo nitaanza kulia.
Basi tunaendelea bado.
Ni uchungu. Tuendelee na mambo mengine.
All right.
Peter, turudi kwenye swala la mziki ulivyo kwa sasa hivi. Soko letu limekuwa ni kubwa sana siku hizi na kila mtu anajaribu kufanya kile ambacho anakiweza, kwa maana kwamba najaribu kufanya mziki mzuri nipate collaboration na watu wazuri au watu hata nje ya Tanzania.
Yes.
Tuzungumzie wewe na collaboration za watu wa nje. Una plani hizo kwa mwaka 2016?
Plan hizo zipo, lakini mimi kimsingi nimekuwa hasa nikijaribu kutengeneza brand yangu ya nyimbo zangu, aina yangu ya muziki, muziki fulani wa watu wazima. Sitegemei sana kwenye kupata collab, nikiamini nitafika mbali, lakini okay, collab inasaidia kwenye kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo plani zipo, lakini sio kwenda mbali sana Kufikia mahali ya kumlipa mtu nifanye naye collab, sijui atakayejitokeza mtu ambaye fresh.
Okay. Yeah, sure.
Kuna mipango ipo na Juliana, kuna mipango ipo kurudia tena na Kidumu, kuna mipango ipo na kina Nameless Kenya. Kwa hiyo sio kitu ambacho ndio kipaumbele changu hasa kufanya collab, na mimi watu wananifahamu, lakini mipango itakuja.
Okay, safi sana. Eh, bwana Peter, kitu gani cha mwisho bana baada ya kuweza kutoka hii hapa ngoma ya Malavalava ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwenye audio pamoja na video?
Yes.
Okay, lakini sasa hivi kama tasnia inazidi kukua kwenye upande wa video, tayari umeshafanya mipango kwenye TV stations zingine za kimataifa?
Yes. Kimsingi namshukuru Mungu sana baada ya kutoa nyimbo ya Malava imepokelewa vizuri. Unajua sisi sio wale wasanii ambao ukitoa video watu wataifuatilia sana ilikoenda, lakini sisi kwa sababu ni kazi yetu tunafuatilia, video imechezwa kwenye vituo vidogo vidogo vikubwa nje. Nigeria ilipigwa kidogo, hapa imepigwa sana, unajua.
Okay.
Kwa hiyo kwangu imenipa mwamko fulani kwamba kumbe ukiinvest kidogo kwenye kazi yako unafika mbali.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna nyimbo yangu kama mitatu zinakuja, nimeshaanza kuziwekea mpango wa kuzishuti nje, lakini sio mbali sana ambako watu wanakimbilia, aidha hapa hapa, lakini issue inayotakiwa ni ubora.
Okay.
Ukiangalia video yangu ya Malava quality yake ni tofauti na video zangu zote zilizopita.
Yeah, exactly.
Tunachokitafuta ule quality uzuri kidogo na uchizi kidogo, kwa sababu watu wanapenda tumbo, ni hatari.
Wanapenda.
Watu wanapenda, mtu asikudanganye, umodo unapitwa na wakati. Mimi ndio modo kwenye familia yetu, hakuna mtu anayetokea. Ni hatari sana. Huyu kijana jifanya ni modo, lakini ni hatari. Watu wanapenda tumbo. Nikilizungusha kama feni hivi basi watu hewa ala.
Watu wanaonyesha. Nimeona kwenye video, nimeona jinsi ambavyo mtoto unamsomesha na tumbo lako lilivyokuwa.
Ala, ni hatari. Umeona? Ni hatari, yule mzungu ananipigia simu kila kukicha.
Mzee Baba Levo alisema eti video za Peter Msechu anashoot na simu. Naona hii ndo yaani video ni mbaya na.
Anashuti na simu?
Kuna video moja inaitwa Sira Sara hiyo. Kuna clip yani betri iliisha kwenye kamera hivi tutumie yani simu fulani.
Kwenye
Ili tukajishoot alafu ile clip ikaunganishwa. Huwezi amini, lakini ndio mzigo tu ulishaenda.
ushaenda I don't know.
Kwa hiyo kidogo nimeanza kutumia kamera na mimi nifike mbali kidogo.
Huyu bwana ngoma zake zinafanya vizuri sana Nairobi.
Peter.
Yes.
Yes.
Kuna kituo kimoja cha radio station kiko Nairobi. Nafikiri sio vyote, nilikuwa nasikiza siku moja kwenye matatua. I was like, yo, big up sana kwa kazi nzuri na hongera.
Asante sana, asante sana.
Wakenya wanasemaje kuhusiana na muziki wako?
Kimsingi mimi kule mimi nasema napaita ni nyumbani zaidi ya nyumbani.
Okay.
Unajua?
Oh, really?
Sababu hata ilipokuwa ni mashindano yale ya kule Kenya walinipokea vizuri sana.
Project Fame.
Unajua yani kule nikishukaga mimi pale waga sinaga tabu ya kutafuta hoteli au nini. Mkenya yote akijua Msechu yupo. Hata mashahidi ndugu zangu wakisafiri wakienda huko akifika Kenya akisema tu mimi mtu fulani Msechu, anaulizwa unamfahamu huyo? Ah, basi kalale. Kwa hiyo kule mimi napapenda sana, pananipa pesa nyingi sana.
Okay. Aina noma, big up sana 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 sana.
Basi sawa.
Kitu kimoja pale kabla tujamalizia.
Yes.
Umezungumzia swala la pesa Kenya.
Yes.
Sijui umeelewa vizuri, tofauti na ulipaji kutoka hapa Tanzania.
Yes.
Unafikiri kwa nini? Kwa nini wakiitwa kwenye shows wanalipwa hela nyingi zaidi kuliko hapa Tanzania?
Mimi nafikiri sasa hivi Kenya na nchi jirani wameshaanza kutambua thamani ya msanii, unajua. Alafu vile vile tatizo bana pesa yetu madafu. Yaani sasa kule ukienda ukipewa ni hela ndogo, lakini ukija unasubiria, unakuja unakaa na ubongo unaisikilizia kwanza. Mzigo wetu ukianguka tu pa unaona wabadilisha. Kwa hiyo kidogo unakuwa una faida kufanya kazi nje kwa sababu unapata hela fulani kigeni, ukiingiza huko unapata mtonyo mdogo mrefu kidogo, umeelewa? Kwa kuna utamu fulani hivi, udambu damu.
Okay, so nice one. Sema tumekata.
Peter, muda sio rafiki. Kitu
Ni kweli.
Sure.
cha mwisho ambacho tunataka kukisikia kutoka kwako, unazungumzaje swala la wasanii kutaka kulipwa especially ngoma zao zikipigwa kwenye media? Wewe kama msanii ambaye ushakomaa tayari, kila mtu anakutizama, somebody anakuambia mimi nataka kuwa kama Peter. Unazungumziaje hili swala?
Hakuna mtu ambaye hapendi pesa na kila mtu anapenda pesa kwenye dunia, lakini utaratibu uwekwe mzuri. Utaratibu ukiwa mbaya, hii biashara itatumaliza wanamuziki wote. Hatutochezwa, hatutofanywa nini, kwa sababu hivi vyombo huria vina haki ya kufanya vitu vyao na kila, lakini utaratibu ukiweka vizuri, vyombo vya habari vifaidike na sisi tufaidike, tuko tayari. Lakini mambo ya kusema sisi tufaidike, vyombo vya habari viumie, subutu.
Basi huyo ndo Peter Msechu kwenye Super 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 Friday.
Mimi Yeah.
Tunarudi hapa hapa Mafekeche DVJ 7.
Thanks man.
Asante.
Haya noma.
Nashukuru sana kwa time yako and big up to you.
Asante sana.
Ungemaliza kidogo na chorus ingekuwa vizuri.
Ah!
Ungenipamba kwa noti.
Piga nipe sasa chorus.
Aya, twenze, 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 twenze.
Twenzetu.
Friday.
Ah! Ah, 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 ah.
Sipangiwi, sichuniwi, sinuniwi, mie sichori tatu, moyo umekutunuku.
Ah, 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 ah.